Kweli
Simama tu hapo hapo mzee.
kweli mimi ni katika wale watu waliopokea uhuru Tanzania mwaka 61. Mimi ni vijana hao waliopokea uhuru. Enzi mahali umefikisha leo katika mikutano hii unaongelea hapa, umefikia maono yale yalikuwa yakizungumzwa na Nyerere mwenyewe. Sema nakwambia hivi mheshimiwa, nakuomba nikwambie mheshimiwa, kweli mkoa wetu wa Arusha tulikuwa hatuna serikali, watu wa chini. Tulikuwa na nani waliokuwa na mkoa ni matajiri peke yao, wanalindwa kama almasi. Mimi nakwambia kweli, roho hii iliyoko ndani yako kweli si ya kawaida. Nakwambia kweli haitakuwa ya kawaida. Mungu akubariki. Nakwambia basi hivi, mimi nimepambana na matatizo haya unayosema zaidi ya miaka 20. Nimeketi mpaka na rais na mawaziri na wakuu wa mikoa. Nina kwenye hapa hata barua za rais pamoja barua ziko mpaka za waziri mkuu, ziko mpaka za HP Sirro, ziko mpaka za mkurugenzi wa makosa ya jinai kwanza, lakini hatupati jibu wanapotoa amri kwenda kutekeleza huku mkoani, huku wilayani, kisa ni kwamba wanalindwa. Niliongea juzi hapa pale nilipoongea, wale wanasheria waliniambia neno ambalo kweli wamenitupa porini kwa sababu moja. Neno ninalolifuata hapa nina hukumu ya mahakama, kila kitu na yule tuliofanya nao kesi wako pembeni, tunapatana kijijini. Ametokea mtu mmoja, nyumba yake ni hiyo na yangu ni hapa tu, ni barabara tu inatukawa. Huyu mtu amevamia kanisa letu, akavamia kaburi la baba yangu, akavamia nani mashamba ya kwetu, na sasa yeye anafanya mambo ya ajabu tu. Yeye anafanya mambo ya ajabu. Ananunua watu huku nani hapo waliniambia ni waliposoma hizo hukumu zangu waliniambia niende mahakamani. Nikajua niende mahakamani nikafanya maana nikifika kule ndio anabarikiwa, maana hapo anakunja sheria tu kwa pesa tu. Hiyo kanisa langu lililofungwa, mchungaji mwenzangu ameuawa, lakini yeye mwenyewe ni huyo ndiye amepanga mpango wa kumuua huyo mchungaji. Nina barua iko hapa niliyopewa jibu na HP Sirro pamoja na mkurugenzi wa makosa ya jinai kitaifa. Sasa yeye anakuwa na kiburi, anasema kweli hakuna mtu wa serikali anaweza kusema na mimi hata mmoja, kisa eti kuna kipofu na mzigo ulioko mfukoni. Lakini katika madhabahu hii ulivyokaa hapa
Iweke vizuri microphone yako. Kisemeo kikae vizuri eh.
kweli namna umeongelea hapa mheshimiwa, mimi nimeona kweli Mungu amefika wakati wake wa kuponya nchi yetu. Tabia hii unayoongelea, pamoja na kwamba mimi ni mzee wa miaka 90, ni mzee. Huyu mtu amekuja anatapeli kijiji kizima.
Ni wilaya gani yupo? Yuko wilaya gani?
Wilaya ya Meru. Wilaya ya Meru.
Ya Meru. Haya. Sasa baba tufanye hivi. Mwanasheria wangu wa mkoa, yani huyu ni mtu huru. Tumeamua kutengeneza utaratibu wa kuwa na watu huru. Alafu la pili, watu wa haki za binadamu wakuchukue na huyu kaka mkae pale apitie nyaraka, alafu mje. Wakati hawa huyu ameshapitia zile nyaraka zingine, yeye atusomeza kwake, tumalize kesi, hizi nyaraka zingine zipitiwe na huyu kaka naye aje, alafu tunakuja naye hapa hapa
Sasa hivi kweli labda Mungu amekuponya, amekutuma miaka 10, nimekuletea barua juzi.
hapa hapa hapa.
Ofisini sijui kama umepokea,
Bado sijaingia.
iko hapo.
Ndio yote ataipitia hapa. Hapa hapa tunapata majibu.
Ilikuwa mkutano huu nilipoleta, hata huu mkutano ulikuwa haujapangwa, nikaja ofisini kwako nikatoa barua. Ulipokuja tu ndio mtoto wangu akaiandika barua mara moja, akaituma kwa, akanitumishia mara moja, nikakuletea.
Sawa baba, naomba sasa mwende pale mkakae, apitie hizo nyaraka zote hizo nazo na hukumu zote za mahakama. Alafu atakuja hapa, tunakupa nafasi na yeye ananielekeza, tunafanya maamuzi.
Aha.
Wewe si umeona mwingine amekuja wa vanilla.
Ubarikiwe siku zako ziongezeke, ufikie uzee mwema na mikosi balaa na bahati mbaya na ajali za namna hii hizi zinatokea ziepuke.
Baba, Mungu mwema. Amina, amina. Amina, amina.
Utawala wa mkoa kwenda kwa mkuu wa wilaya ya Arumeru, kwa sababu kanisa liko katika eneo lake na kulishughulikia, lakini inaonekana mpaka sasa mwafaka wa kumtoa askofu mahali pale halijafanikiwa. Ni rai yangu na ni maoni yangu kwamba askofu atafutwe ili sasa ifanyike njia ya maridhiano, aweze kumwachia mzee eneo lake kwa nyaraka alizonazo. Asante. Baba, ndio hivyo eh? Ndio historia hiyo eh? Asante sana.
Haya baba, tumeelewana. Nafikiri sasa mwanasheria, mwandikieni barua ya wito wa upande wa pili ili aweze kuja na tupate maelezo kwa nini hajatii amri ya mahakama na maelekezo yote yaliyotoka mpaka na ofisi ya waziri mkuu na hata iliyoandikwa barua ya mkuu wa mkoa kupitia katibu tawala mkoa na kazi aliyopewa mkuu wa wilaya ya Arumeru. Jambo hili halitakiwi kuchukua ndani ya siku 7, leo imeshaisha. Mungu ni mwema baba. Asante sana.